Hey guys, wanaoshashambe, leo tupo Keko Toroli kwa wanawake maji ya kwanza, hakuna mwanamke maji ya pili. Wanawake ambao minalali, wanawake wa mjini, wanawake wenye shikisha zao mjini. Tupo Keko Toroli kwa ajili ya ushashambe Uswahilini. Kila mtu atajitambulisha. Tunaanza na mwanamke maji ya kwanza, kubwa la maadui wa hapa Keko Toroli. Dada, mambo vipi?
Safi tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asha Ibrahim Kisensi au Msomali Shop.
Au Msomali?
Shop.
Wanaoshashambe, nimesema leo tupo Keko Toroli. Hapa hakuna kupoa, mwanzo mwisho. Mambo vipi dada?
Poa.
Kwa majina yako?
Leila.
Nani?
Leila.
Leila. Jamani, Keko kutamu huku. Nitaondoka kweli huku jamani, kameramani mimi. Ah, hatari. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina yako?
Liz Jeuli.
Liz Jeuli, mwenye jeuli yako mjini. Nani mwenzangu hapa?
Moms Nana.
Nani?
Moms Nana.
Moms Nana. Hatari. Wanaoshashambe, hawa ndio warembo wetu ambao wapo hapa na wengine wanazidi kuongezeka katika kijiwe chetu hiki cha Ushashambe Uswahilini. Madamu ulokuja hapa, kwa majina tujulie hali, majina yako ni nani?
Naitwa T-Money Official au unaweza kuniita T-Money Outfit.
Jamani, yani hapa tupo na watu wa fashion, tupo na watu wa kila aina hapa Keko Toroli. Dada zangu, Keko Toroli kuna sifa gani kwanza? Nianze na mwanamke maji ya kwanza kule Msomali OG.
Yaani muite rais.
Raisi.
Keko Toroli huku mambo yetu tupambe, watu tunafanya biashara, watu kama hivyo, watu na ume zetu tunatamba nao, biashara tunafanya na hatuna shida yoyote.
Nimesikia Keko huku kuna uwezo wa wanaume za watu.
Ah, mwanaume akijilengesha anabebwa kama kawaida.
Mwanaume akijilengesha?
Lengesha anabebwa, hela yake tu. Ndio kama hivyo.
Yaani si mambo ya shoti, mambo ya kupigishana shoti. Ukijijua na mume wako uko mwenyewe, hujamzaa mwanaume wako unang'ang'ania unasema uko mwenyewe, uko tayari kazi unayo.
Kwa hiyo huku mwanaume ni wa wote, sio wa mtu mmoja.
Yaani mwanaume, yaani labda awe mwanaume lakini akiwa mwanaume halisi, haswa peke yako bwana.
Kwa hiyo mwanaume akiwa na sapampa, si sasampa sijui zile, ina maana yani yeye kaisha.
Yaani kayakanyaga.
Wanaoshashambe huku Keko Toroli, mwanaume akijilengesha akiwa na mchele wake na mchuzi wake amekwisha. Mwanaume Keko Toroli sio kwako peke yako. Tabia nyingine ambayo sisi Waswahili ambayo ipo mtaani kwetu, kupigishana shoti. Dada hapa, kupigishana shoti, masuala ya umbea, Keko Toroli hapo vipi?
Hebu ongea na
Unaona aibu ndugu wangu, au ndo mambo yako kupigisha shoti?
Ongea na huyu, huyu ndio kila kitu. Damu kubwa.
Wewe itakuwa wewe mpigisha shoti wewe.
Huyo ndo namba moja.
Kweli ambayo nazungumza.
Unaona sura yake ya upole, ila ana shoti zaidi ya umeme.
Ana shoti zaidi?
Zaidi ya umeme.
Kwa mtaa mzima Keko Toroli anamjua.
Wewe unamwangaliaje? Mwangalie mambele juu hadi chini.
Namuona vizuri.
Japo na 10 over 10 lakini sio mwingi wa habari.
Namuona wembamba leli treni.
Unamuona, muangalie kwa nguvu.
Nitamwangalia baadaye bila kipindi.
Unajua ninamwangalia kwa nguvu. Auliza nchi jirani maana kumwangalia, muangalie kwa nguvu. Wewe si muoni? Ukiambiwa muangalie kwa nguvu maana yake, yaani mtazame sawa sawa. Je, ana 10 over 10 au hana?
Kwa hiyo kushoti ndio mahala pake.
Na ndo hatuziogopi. Sio tu mahala.
Yaani nganganga.
Hatuziogopi. Asubuhi njoo, mchana njoo, jioni.
Nini?
Yaani beef tunalipepelea, tunalipenda, tunalilea.
Tarumbeta juu.
Yaani kama unavyotuona. Yaani beef tunalipenda na beef tunaliweza na tunalibebelea, tunalipepelea.
Kwa Toroli hakuna swajua watu 2000, wanatuelewa shoti zetu.
Toroli hakuna mtu ambaye hasomjua watoto wa 2000. Watoto wa 2000 mambo gani? Hebu niambie udogo wangu. Mbona unaninyima raha mimi udogo wangu? Niambie watoto Toroli wa 2000 wanashegesha gani mjini?
Yaani wanatuelewa shoti zetu wanazijua. Yaani kwanza tumuogopi mtu. Na tukiwa eneo la tukio, akai mtu.
Watu wajua kwamba watoto wa 2000 wameingizana.
Alafu tuna umoja.
Wanavyotaka
Na sisi tunataka.
Watakavyokuja.
Hivi lile swala la kusema mwanaume mzee kwa kweli, lakini sisi kijana huku Keko Toroli hivyo vipi?
Ipo hivyo hivyo.
Huko hamna mzee wa kijana?
Hakuna. Kila mtu baby.
Yote afanyaje?
Tunambeba mgongoni, tunamfunga na kanga kama kawaida.
Sisi huku Toroli watoto 2000, yani hamna tunayemwacha. Yani mtu ukijilengesha tunakubeba. Maana sisi ndio tunaonekana watoto 2000 mpaka mama zao sisi watoto wa miaka 80 na mama zao ndio kwa hao wanangu. Kwa hiyo sisi yani ukija tu tunakubeba.
Yaani wenyewe kwa wenyewe, lakini nje tunabeba kama kawaida.
Yaani mbona kama ulizi chimbu chimbu? Mbona kama ulizi chimbu chimbu?
Na kuja udugu wangu, mbona una haraka udugu wangu? Tulia.
Kwenye biashara, muda wa biashara.
Ah, nipe hizo chimbu chimbu za Keko Toroli kwanza, nipe.
Uliza chimbu chimbu watoto 2000.
Nipe. Kwa nini watoto wa 2000 Keko Toroli? Hebu nipe chimbu chimbu hiyo.
Naanza na namba moja.
First time kabisa hiyo.
Naanza namba moja, chimbu chimbu watoto 2000. Akiwapiti kitu.
Kila kitu cha kwao.
Yaani ukishaona brand new imeingia, wanayo.
Washaikamata.
Hiyo ya kwanza, brand new hakosi. Ya pili, kuhusu masuala ya vivazi, warudi mavazi baa wala sehemu yoyote.
Wao shughuli moja, vazi moja. Shughuli ya pili, vazi lingine.
Yaani sisi tuna usupasta wetu japo watu wanatoa, sisi ni